Na mtazamaji, karibu sasa tuzamie mada yetu ya leo, na kama nilivyokueleza ni kwamba hii leo tunaangazia ugonjwa wa kisukari. Na ndani ya studio niko na wageni hapa, na wataalamu wa lishe na daktari na walioathirika na ugonjwa huo. Watatueleza tu kwa kina ni yapi ambayo wanafanya katika harakati za kuhamasisha watu pia kuhusiana na ugonjwa huo. Leo basi nitawapatia fursa wenyewe wajitambulishe ndani ya studio. Mwanzo nikianza kando pale kwa daktari, pengine utueleze daktari, jina lako, unaitwa nani na haswa shughuli zako unazifanya ukiwa wapi?
Mimi ninaitwa Dr. Nancy Ngugi. Mimi ni consultant physician na endocrinologist. Endocrinologist ni kusema mimi ugonjwa moja na husikana nayo sana ni ugonjwa wa kisukari. Na mimi hufanya kazi huko Kenyatta National Hospital. Mimi ndio mkuu wa Diabetes Center na Endocrinology Center huko Kenyatta National Hospital. Na mimi ndio current chair wa DMI Center.
Okay. Haya, asante sana daktari. Kuna swali lilikuwa ni nataka nikuulize, lakini kabla nikuulize nadhani itakuwa vyema kila mmoja ajitambulishe, kisha baadaye tutaweza kuingia moja kwa moja katika mjadala wetu. Karibu ndani ya studio.
Yeah. Nami jina langu ni Lucas Njoroge Kimani na mimi ni mgonjwa wa kisukari, diabetes 2.
Haya, na dada mrembo hapa.
Na mimi ninaitwa Betty Okere. Mimi ni nutritionist ama mtaalamu wa lishe bora kama private consultant.
Okay. Kidogo tu Betty nitakuuliza. Katika jopo hili ambalo tumekaa nalo hapa tumepata mtaalamu wa lishe. Ina maana kwamba mtu akiwa anaugua ugonjwa wa diabetes lazima awe katika lishe maalum, ama pengine kuna vitu ambavyo tunastahili kula kuweza kujiepusha kupata ugonjwa huu?
Kama ni inategemea na ile type ya diabetes ambayo tunashughulikia. Kama ni type 1, kwa sababu huwa si maneno ya lifestyle, ndio kuna hatuna njia ya kuizuia kwa kutumia chakula. Lakini kama ni type 2, kuna yale mambo ambayo kulingana na chakula unavyokula na yale mazoezi unafanya, unaweza ukazuia kupatwa na ugonjwa wa type 2 diabetes.
Haya, na wa mwisho katika meza naye dada hapa naye atueleze majina yake na yeye ni nini haswa katika harakati hizi za ugonjwa wa kisukari.
Kwa majina ni Margaret Nyokabi. Mimi ni mgonjwa wa kisukari type 1 kwa miaka 4.5 5 hivi ambayo imepita, na mimi nimefadhiliwa na DMI Center.
Haya, nitaanza kwako Nyokabi. Ulijuaje kwamba wewe una ugonjwa wa kisukari?
Nilikuwa shuleni na kila mara nilikuwa nasema naumia naumia, na hawakuchukulia hilo jambo kama walichukulia tu ni kama jambo la kawaida. Na wakati ambavyo ulikuwa unasonga nikawa mgonjwa hadi nikawa nimeenda ICU.
Ukisema unaumia, ulikuwa unaumizwa na nini pengine?
Kwanza nilikuwa nayanywa maji sana. Haya, nilikuwa pia na ambavyo nakunywa maji naenda msalani sana. Kwa hivyo mara kwa mara niko nje nakunywa maji, nikifika darasani nahisi kwenda msalani, kwa nahisi kizunguzungu, sikuwa na nguvu. Nilikuwa nimepoteza uzani mkubwa sana.
Okay, haya, sawa sawa. Hizo zinaonekana ni baadhi ya dalili ambazo mtu atakuwa nazo daktari. Kabla tuingilie katika dalili ambazo mtu atakuwa nazo kuweza kujua kwamba ana kisukari, pengine utueleze tu ilikuwaje kuwaje mpaka ugonjwa huu wa diabetes ukaitwa ugonjwa wa kisukari, daktari?
Mwanzoni zamani sana kale watu walikuwa wanaona kuna watu hao wanakojoa sana, na wakikojoa sana wanakunywa maji sana na wanapoteza kilo sana. Zamani unajua watu walikuwa wanaangalia makojoo ya watu, wakaona sasa mtu akienda kukojoa inzi zinaenda hapo, na kukiwa ni nje kuna sukari. Watu hao wakatest wakaona iko na sukari. Na sasa ndio ukajulikana ugonjwa wa diabetes kwa sababu makojo inakuanga na sukari mingi sana. Unajua ugonjwa wa sukari unakuja kwa sababu ile pancreas, kwa Kiswahili inaitwa kogosho, haitengenezi homoni inaitwa insulin ya kutosha. Sasa mtu akikula hizi chakula za carbohydrates kama tuseme mkate, Ugali, mchele, hizi zikiswagwa kwa mwili zinatengeneza glucose. Sasa hii insulin ile inatengenezwa kwa hiyo kogosho inasaidia hii glucose ingie ndani ya mwili. Sasa ile mtu hana insulin ya kutosha. Sasa hiyo sukari yote ukikula inatoka kwa mkojo. Na unajua sukari kwa kizungu tunasema ni osmotic agent, inakunywa maji. Sasa hiyo sukari ikitoka inatoka na maji kwa mwili, na ndio mtu anasikia kiu kila wakati na anakojoa kila wakati. Kwa sababu hii sukari haingii ndani ya mwili kupatia mtu nguvu, mtu anasikia hana nguvu. Na kwa sababu mtu anatakiwa akuwe na energy ya kufanya kazi, kufikiria, sasa mwili unaanza ku break down hii muscle na fats kutengeneza energy, na ndio mtu ana lose weight, anakuwa slim sana.
Okay. Haya, nije kwako Bwana Njoroge, umetuambia kwamba wewe una diabetes type 2.
Ndio.
Tofauti ya diabetes yako na ambayo yako nayo Nyokabi ni gani?
Diabetes type 2, sukari ama kisukari inakuwa nyingi kwa damu kupita level ya tuseme kutoka 3 mpaka 6, kipimo ile ambao ni sawa ya mtu wa kawaida. Lakini ukiwa na diabetes type 2, damu inakuwa na sukari nyingi sana na haiendi kwa upesi vile inahitajika damu ya mwanadamu wa kawaida iwe inategemea kwa mishipa kwa njia rahisi. Kwa hivyo hiyo wakati mwingine inaleta shida ya kama high blood pressure kwa mwili.
Wacha nisaidie kidogo.
Ndio.
Difference ya type 1 na type 2. Type 1 diabetes inaonekana kwa watoto sana, watu wa chini ya miaka 30. Kwa type 1 hakuna mtu anajua exactly shida ni nini, lakini tunafikiria mtu anapatanga kama viral infection, anatengeneza antibodies zile zinaenda zinaharibu hiyo kogosho. Ikiharibika sasa haitengenezi insulin kutoka mwanzoni, na ndio type 1 diabetes lazima watumie insulin kutoka mwanzoni.
Na hiyo type 1 diabetes ama tuje kwa type 1.
Type 1 hiyo ni type 1.
Nataka type 2 yake ambayo amesema iko tofauti na hii.
Type 2 sasa nayo inaweza kuja kwa sababu kogosho hiyo inatengeneza insulin, lakini mtu ni mnono sana, zile insulin receptors za kuweza kusense, ku receive hiyo insulin ndio ikuwe attached kwa hiyo cell, ndio sukari ingie kwa ndani ya mwili, hazifanyi kazi kwa sababu mtu ni mnono sana. Sasa unaona mtu hiyo kogosho inatengeneza insulin ya kutosha hata nyingi zaidi, lakini haimsaidii kwa sababu yeye ni mnono sana. Ako na ile tunasema insulin insensitivity resistance.
Kwa hivyo hiyo ina
Sasa mtu kama huyo akifanya mazoezi, akule vizuri, apoteze kilo, sukari yake inakuwa nzuri. Kuna ule mwingine type 2 diabetes, pancreas yake inaanza kuharibika polepole pole. Kwa sababu saa zingine kuna ile genetics. Unajua kuna watu kama kwa familia, unaona kuna watu wako na sukari, na sasa mtoto akizaliwa hiyo familia wazazi wawili wako na kisukari, huyo mtoto anakuwa predisposed. Hiyo ni kumaanisha hii kogosho yake itaanza kuharibika haraka kuliko mtu wazazi wote wawili hawana kisukari. Sasa huyo mtu akikuwa hafanyi mazoezi, hakuli vizuri, ananona, hata hii sukari itakuja saa ile ako mdogo, kama tuseme kama miaka 30, 40. Lakini ikiwa anajiangalia vizuri na anakula vizuri, atapata sukari, lakini atapata sukari akiwa mzee kidogo, kama miaka 60, 70 hapo hivyo.
Sawa, daktari, umetaja mambo mawili. Mmoja, huyu ana uzani wa kupita kiasi, ndio maana kwamba anaathirika zaidi na type 2, na huu mwingine amerithi ugonjwa huu. Ni mtu gani mwingine ambaye yuko katika hatari ya kupata diabetes type 2?
Watu wale wanakunywa pombe sana, inaharibu kogosho. Mtu anaweza pata infection ya pancreas au apate cancer ya pancreas, atapata hii shida. Hata ugonjwa zingine za mwili kama shida ya thyroid na hormonal diseases zingine zinaweza leta hiyo shida ya kisukari.
Kwa hivyo Kwa ufupi ni kwamba mtu yoyote yuko katika hatari ya kupata ugonjwa huu.
Mtu yoyote.
Haya, sawa sawa mtazamaji, basi hivi punde tutarejea na mengi zaidi ambapo Beti na Nyokabi wataweza kutueleza mengi. Nyokabi atatueleza ni kipi ambacho yeye pengine wakati alipokwenda kufanyiwa matibabu alisemekana ndio kimemchangia yeye kupata diabetes type 1, na pia upande wake Beti atatueleza je, ni vyakula gani ambavyo vinakutuweka sisi katika hatari ya kupata maradhi haya ya kisukari. Hayo yote ni baada ya muda usokuwa mrefu, usende mbali.